Leo tuko hapa kuwaeleza maendeleo gani yaliyopatikana katika hii miaka 2 na nini mtazamo wetu kwa siku tunazokwenda mbele. Hiki kitengo au idara ilikuwa iko Upanga, tulihamishia miaka 2 iliyopita kamili, yaani timu yote iliyokuwa kule, madaktari wake bingwa, wauguzi na wagonjwa wao wote tuliwahamishia huku kikamilifu, kwamba wakiamka asubuhi wao wako huku mpaka jioni. Kwa hiyo kliniki zao, theater zao zote ziko huku. Sasa utaona Muhimbili tulikuwa tunaona wagonjwa karibu 50 kwa siku kwenye kliniki yetu ya outpatient. Hapa sasa hivi tunaona wagonjwa 150 kwa siku. Kwa hiyo utaona ukubwa wa hili tatizo. Aidha, katika hiki kipindi cha miaka 2 kutoka 2022 mpaka 2024, jumla tumeshatoa huduma kwa wagonjwa wa mishipa ya fahamu na ubongo 10,271 na wagonjwa ambao tumewalaza kwa kipindi hiki chote ni karibu wagonjwa 2953. Kwa utaona umuhimu na ukubwa wa hili tatizo, na bahati mbaya huu ugonjwa na wenyewe unaingia kwenye magonjwa yasiyokuambukiza. Kwa mtaona tatizo, na nafikiri mnafahamu kwa duniani stroke inaua karibu watu milioni 6 kwa mwaka kwa dunia nzima ukichukua. So kufanikiwa kwa matibabu haya ni mwendelezo tu wa kutekeleza mikakati ya serikali yetu za huko nyuma zilizopita, kuanzia awamu ya tatu zaidi, awamu ya nne, awamu ya tano na sasa hivi awamu ya sita imetuongezea vifaa sana na uboreshaji katika kuwezesha kununua vifaa vya kisasa zaidi na kusomesha wataalamu. Kitengo hiki kinahudumia wagonjwa wenye changamoto mbalimbali, lakini idadi kubwa ya wagonjwa tunaowahudumia katika hawa wagonjwa wa mishipa ya fahamu na ubongo ni wa kiharusi, kifafa, magonjwa ya kushindwa kutembea, magonjwa ambukizi ya mishipa ya fahamu na magonjwa yatokanayo na kinga ya mwili inapogeuka, lakini kitaalam zaidi inaitwa an autoimmune disease, yani mwili unaanza kugombana wenyewe kwa wenyewe ndani. Magonjwa ya kiharusi ndio yanachangia asilimia kubwa, yaani tukiwa na wagonjwa 10 kwenye kliniki, wagonjwa sita, kwa ni zaidi ya nusu ya wale wagonjwa ni kiharusi. Na uhakika mtakuwa mnauliza kwa nini kiharusi kimekuwa hivyo. Kiharusi, idadi kubwa ya wagonjwa tunaowaona hapa, kiharusi kinasababishwa na shinikizo la damu kuwa juu, high blood pressure. Wengine tunawaona wanapata kiharusi baada ya kupata hii aina ya pili, type 2 diabetes mellitus. Kwa hayo ndio yanaongoza katika kuwapa kiharusi.